Wamachinga safi, Wamachinga mpo. Ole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 .
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Habari ya asubuhi ndugu waandishi wa habari. Mimi kwa jina naitwa Steven Lusinde, ni makamu mwenyekiti wa Machinga Tanzania, lakini ni mwenyekiti wa Machinga kwenye eneo hili la Kariakoo. Tumekutana leo hapa kupeana taarifa ya mambo mawili matatu. Kwanza tuzungumzie maendeleo na namna ya upangaji wa wafanyabiashara wadogo katika mikoa yote ya Tanzania inaendelea, na kuna baadhi ya mikoa wenzetu kidogo wamefanikiwa kama vile Arusha, zoezi linaendelea Mbeya, lakini pia na kuna baadhi ya mikoa mazungumzo bado yanaendelea kuhakikisha kwamba ndugu zetu wa machinga kwenye mikoa mbalimbali wanaendelea kupangwa vizuri kama vile ilivyo mikoa mingine. Lakini pia katika mkoa wetu wa Dar es Salaam zoezi nafikiri tumefikia 88% la upangaji wa wamachinga katika mkoa wa Dar es Salaam. Tuchukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, na wakuu wa wilaya wote tano katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, hasa katika jiji la Dar es Salaam ambalo ni jiji la Ilala, ambalo kuna mkuu wetu wa mkoa, mkuu wetu wa wilaya mpambanaji sana, ameendelea kutupanga vizuri na kuhakikisha kwamba tunapangwa, na changamoto iliyobaki ndogo ndogo tumewachia serikali, ule ukosekanaji wa maeneo, zile changamoto ndogo ndogo miundombinu, tunahakikisha kwamba sisi tunawaambia serikali kuhakikisha kwamba wanatengeneza miundombinu na kuweka mambo sawa na kuona zile changamoto ambazo zimebakia kwa wajasiriamali wadogo. Lakini la pili ambalo atalizungumzia mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam wa Machinga, kuna tukio limetokea Mwenge. Mimi kama kiongozi wa kitaifa, mwenyekiti, makamu mwenyekiti, nitoe pole kwa wamachinga wa Mwenge kwa tukio lile la kuunguliwa na moto, na hali kadhalika jana kuna tukio limetokea Tunduma, tukio la moto kuunguliwa kwa soko. Nitoe pole kwa wajasiriamali wote ambao wameathirika na jambo hili, na niseme tu kwamba serikali ipo na ninaamini serikali huaga hailali. Kama kuna jambo lolote limefanyika juu ya mambo haya, naamini vyombo vya serikali vipo vitafanya uchunguzi kubainisha kwamba nini ambacho kimetokea. Lakini kubwa ambalo limetuleta leo hapa, tutazungumzia mambo mawili, moja kubwa na lingine tu taarifa kwa ufupi. Leo ndugu waandishi wa habari, sisi wa Machinga baada ya kupewa fursa ya kufanya biashara tulikuwa na mawazo mengi na mitazamo mikubwa sana kuhakikisha kwamba tunakwenda na wakati uliopo. Leo tunaenda kuzindua gazeti la Wamachinga. Gazeti hili tunapozungumzia tarehe ya leo, tarehe 17, limesambaa nchi nzima katika mikoa ya Lindi, Mtwara, Mwanza na maeneo mengine yote. Lakini wahasisi wa gazeti hili ni Wamachinga wa Kariakoo. Kwa hiyo leo tunaenda kuzindua rasmi gazeti letu la Wamachinga, na lengo la kuzindua gazeti hili ni kama malengo mawili matatu hivi. Lakini moja ni kuelimisha jamii kupitia Wamachinga, lakini pili kutoa elimu mbalimbali zikiwemo COVID na mambo mengine, lakini pia kumuonesha Mheshimiwa Rais kwa mawazo yake na kuhakikisha kuwa karibu na sisi hajakosea, kwa sababu pia tuna mawazo mapana ya kuhakikisha tunaelimisha jamii. Kama tulivyoona hapa juzi, tulikuwa tunawaelimisha wenzetu kwa midomo, jamani tuvunje mabanda tufanyeje, lakini leo tumekuja na mpango mkakati kuhakikisha sasa tunatoa gazeti letu la Wamachinga. Kama kuna jambo lolote la Wamachinga nataka kutokea la kitaifa, labda mkoa fulani, basi tuwe na chombo chetu ambacho kitawafikia Wamachinga kwa wakati. Kwa hiyo leo tunafanya uzinduzi wa gazeti, lakini sio uzinduzi tu wa gazeti, tunaelekea mwishoni kuhakikisha tunasajili SACCOS ya Wamachinga. Kwa hiyo tunaenda pia baada ya wiki hii inayofuata tutaenda kuzindua SACCOS ya Wamachinga Tanzania. Kwa hiyo tuna malengo kuhakikisha kumsaidia Mheshimiwa Rais. Tunajua mwaka 2020 kwenye kampeni viongozi wetu walisema watatoa ajira 8,000. Kwa hiyo miongoni mwa ajira 8,000 na sisi Wamachinga tunaenda sasa kutengeneza ajira, kuhakikisha kabisa tunawapunguzia mzigo serikali, kwa sababu haya mambo ambayo tunaenda kuyafanya, tunaenda kutengeneza ajira. Kwa mfano, tunaenda kusajili SACCOS.
SACCOS maana yake ni benki ya kwetu sisi wamachinga. Kwa hiyo tutaenda kuajiri wataalamu. Leo tunazindua gazeti. Gazeti hili tutaenda kuajiri wataalamu. Kwa hiyo tupo leo hapa na shughuli moja tu ya kuzindua gazeti la wamachinga. Mbona tampiga? Tunanyuka? Sawa. Machinga oye!
Oli ali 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 ali. Oli ali ali ali.
Na hapa tuna zaidi ya pisi 200 ambazo leo wamachinga wa Kariakoo wote wanaenda kusoma bure. Wataenda kusoma bure pisi 200.
Oli ali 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 ali.
Tunapata
Picha moja.
Sawa.
Nataka tupate picha ya kwetu sasa hivi tunarusha. Onyesha upande wa michezo. Naitwa Namoto Yusuf Namoto. Naitwa Namoto Yusuf Namoto, ni mwenyekiti wa machinga katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ninayo mambo mengi ya kuzungumza, lakini kwa kifupi tu kwa siku ya leo nipende kuzungumzia tukio la moto ambalo limeteketeza mabanda ya wafanyabiashara wenzetu machinga katika eneo lile la Mwenge Coca-Cola. Kumekuwa na hisia nyingi, jamii imekuwa ikisema mambo mengi hususan kwa sababu tukio hili limetokea katika kipindi hiki ambacho tupo kwenye mazoezi ya kupangana vizuri ama kuhamishana, tutumie lugha hiyo kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii kuiomba sana serikali kwamba tunahitaji kwa umaalum wake kabisa ufanyike uchunguzi maalum ili kuweza kubainisha, kwa sababu kumekuwa na hisia nyingi. Wengine wanaamini kwamba labda ni wamachinga wenyewe wanafanya hivyo, wale ambao hawataki kuhamia kwenye maeneo mapya. Wengine wanasema kwamba labda pengine ni hujuma za namna moja au nyingine. Kwa hiyo tuiombe sana serikali ifanye uchunguzi wa kina. Tuna imani kubwa na serikali yetu kwa sababu tunaamini ina vyombo vyote na idara zote zinazohusika na kufanya uchunguzi. Kufanya uchunguzi kwa sababu maeneo yale ni mapya, wamachinga wameelekezwa waende huko. Kwa hiyo kunapojitokeza maeneo haya, matukio haya, na kwa sababu yamekuwa ni mengi kwa kipindi kifupi, yanajenga taharuki kubwa miongoni mwetu na miongoni mwa jamii. Kwa hiyo niombe sana serikali ifanye uchunguzi wa kutosha, lakini pia kwa upande wa pili niombe wamachinga wenzangu kwamba tuwe watulivu. Jambo lolote linapotokea tunahitaji tuwe watulivu ili tuipe nafasi mamlaka ya kuweza kufanya uchunguzi wa kina na kuja na majibu. Kwa hiyo tuondoe taharuki, tupunguze hofu, tuendelee kuwa na imani na serikali yetu wakati tunatafakari ni nini kinaendelea katika uchunguzi huo. Kwa hiyo machache tu naomba niishie hapo.
NewVisionVTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana NewVisionVTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.